Mungu, God will never put you in a place where you have never reached yourself.
Sema tena.
Mungu hatakuweka mahali ambapo mwenyewe hujafika pale.
Ndio.
Mungu anangojea wewe mwenyewe uangalie kiwango chako by faith na ufike mahali pale, na Mungu atakisha una meet that standard.
Amen.
God will do that.
Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa.
Hakupeleki wewe, ni wewe kujipeleka alafu ufike mahali pale. Mungu hakusukumi, hakulazimi. God did not create a robot.
Yes.
Aliumba mtu kwa mfano wake mwenyewe na kwa sura yake mwenyewe. Mfano inamaanisha unafanana na Mungu, sura inamaanisha una function kama Mungu.
Ndio. Yes.
Anataka uappreciate kile ambacho amekufanya kuwa. Uingie mahali pale. Na ukishaingia mahali pale, Suleiman aliangalia akasema, mimi nataka kukula asali ya kutoka Afrika, kutoka Ethiopia. Mimi nataka nitaoa Queen of Sheba. Nataka kula asali ya kutoka kule wapi? Misri. Nataka kukula vitu kutoka hapa. Alipanga because aliona kwao mahali ametoka vile kunakaa. Na kuambia mwana wa Mungu ambao unanisikiza leo, hujaokoka tu ili ukuje uteseke njiani in the name of maskini wa Mungu. Mimi, wewe ni kitu gani, uzima gani, ni maisha gani ambayo uko nayo leo umepewa na Mungu ambayo itahubiria mtu akuja afate Mungu wako?
Yes.
You want to tell me watu wanafa, people are not blind. Watu hawakufuati tu kwa sababu, do you know your life is a virtue, and whoever follows you taps into what you carry.
Yes. Amen. Ndio hiyo.
Kile umebeba ndio kinaambukiza watu wengine.
Ehe.
Ukifuata mama taifa because of the influence ako nayo, you will have that influence.
Amen.
Ukifuata mama taifa kile ambacho anafanya pia utakuwa nacho. That is a reality. Hakuna mtu ambaye hajabeba chochote. Kwa hivyo unaporeflect Yesu Kristo, watu watakujia huyo Yesu ambao uko naye. Biblia inasema kwamba inuka uangaze, maana nuru imekuzukia na utukufu wa Mungu umekukujia.
Yes. Nuru yako. Ndio. Yes.
Inamaanisha kwamba ni kile ambacho umebeba kinahitaji sasa kifanye nini? Kiweze kuwa affect watu wengine ambao wako karibu na wewe. Kama chenye uko nacho hakiwa affect, bado. Kuhubiri ni kufanya nini? Kuhubiri ni kuishi. Where necessary, ongeza kuongea.
Ndio.
Inamaanisha maisha yangu vile naishi, hiyo ni kuhubiri tosha, hiyo ni injili tosha. Natakiwa mtu akiniangalia hivi ananifata, na akiniangalia hivi akinifata anapata kile niko nacho. Hakuna mtu alifata Yesu Kristo ama mwanafunzi Yesu Kristo akabaki hivyo. Wewe unafatwa ni kitu gani ambacho wanapata kutoka kwako?
Amen.